Tukinguruma wanatetemeka.
RADI FM, mngurumo wa haki. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji, mimi ni wako presenter Samuel Kaya, na unavyotuona leo hapa tuna mgeni mheshimiwa, atajitambulisha jina lake, atuambie anatokea wapi, atuambie yani atupe full details za yeye mwenyewe. Mimi nikutakie Happy New Year na mwaka wenye mafanikio tunapovuka mwaka huu wa 2022 tukiingia 2023. E bwana, Mungu awe nawe kama kijana hustle, pambana. Ushaona, usitegemee chakula kwa sahani umeletewa, hapana, ng'ang'ana. So bana, kibao ni cha mwenzangu hapa, tuambie yeye ni nani na anafanya nini, then tunaendelea na hapo. Karibu.
Asante, asante kabisa. Nashukuru sana kufika mahali hapa katika RADI FM siku ya leo. Wale wasionijua, najulikana kama Dance Machine. Nimetokea sehemu ya Mishomoroni na nimefurahi sana kuwa mahali hapa, najua tutasaidiana sana. Yeah.
Sawa basi. Yeye amesema Dance Machine. Wewe mtazamaji hapo najua una maswali mengi sana. Dance Machine kivipi? Roboti au ni mtu? Hapana. Dance Machine ni huyu. Hii Dance Machine ilikujaje kujaje yani hapo? Hebu tueleze kwa undani.
So Dance Machine ilikuja, kuna mahali ilikuwa tumeenda, nilikuwa nimeenda, yeah, me actually. Nilikuwa nimeenda event. So katika ile harakati ya kudansia msanii, nilikuwa na dance ile sana, na dance ile na energy yangu yote. Unajua kudance nafaa ujitolewe mwenyewe. So nilikuwa na dance na energy sana sana. So ukatokea tu watu pale wakaanza kuniita Dance Machine. Hapo ndo jina Dance Machine ilikuja. Si ati ni kuna viungo sijui nini na, lakini hivyo ndo mimi huwa na dance yani hivyo tu.
Hii Dance Machine ndo jina la kuzaliwa au yani hebu tuambie jina lako la kuzaliwa wewe nani?
Ya, kwa majina yangu kamili ya ID naitwa Amin Rogers. Hiyo ndio majina yangu kamili sasa.
Amin Rogers.
Yeah.
Ya basi Amin Rogers, umesema sanaa yako ni dance, as in kunengua, sio?
Yeah.
Sasa tukiachana na hii kunengua, katika kila safari ya mtu, yani kila safari ya maisha kuna ile changamoto unapitia. Je, katika hii sanaa yako ni changamoto gani umepitia mpaka pale ulipo sasa hivi watu wanakujua wewe ni maarufu? Umepitia changamoto gani mpaka penye uko sasa hivi?
Mimi kusema ile kweli, katika familia yetu mimi nimezaliwa wanne. Alafu unajua si kila mtu kwa familia atapata ile dhahabu Mungu atampa. So talanta yangu mimi amenipa ni ya kudance. Sikuwa na any otherwise. So nimedance nikijituma, lakini kuna challenges nilipitia nyumbani pale, kwa marafiki, kwa mtandao. Tukianzia pale nyumbani, saa ingine wazazi wanaweza kuwa hawataki utoke, unataka usaidie kazi. Hapo unapata una ile time yako ya kupiga zoezi na kutumia talanta yako ni vigumu.
Inakuwa ndogo yani.
Yeah. Alafu kitu nyingine marafiki, kuna wale ambao saa ingine wanasema watakusaidia kwa upande mmoja hadi ama mwingine, ambao watakusaidia kwa njia ya kwa mtandao, watakusupport. So unapata wanakuambia tu, then at the end of the day wamepotea hivyo hivyo. Alafu nyingine pia kwa mtandao nimevumilia sana. Unajua saa ingine mtu anatoa comment lakini haikuridhishi. Unapata unakuwa discouraged, lakini mimi naendelea hivyo hivyo kwa sababu najua Mungu ana sababu gani, ndio maana Mungu amenipa hichi kipawa niko nacho. Najua Mungu ana sababu. Yeah.
Sasa basi Dance Machine, kuna swali moja limeniuma sana kichwa. Wewe unasoma?
Mimi nasoma.
Sasa nakuuliza hivi, unawezaje kubalance kati ya masomo na hii sanaa yako ya dance? Una balance vipi hapo hivi?
So kusoma na talent ni kitu tofauti, lakini sana kitu muhimu sana, zote ni mbili ni muhimu. Hatuwezi sema na nini muhimu nyingine si muhimu. So kusoma nafaa ujipange. Kama mimi lazima niamke usiku nisome kuanzia saa 9 ama saa 10 nisome, then niende kulala. Nikiamka asubuhi nasoma kidogo hapo, then nasaidia saidia kazi, naenda zoezi hivyo, kitu kama hivyo. So alafu kitu kingine, ukifika shule una concentrate sana, akili yako isiwe kule nje, kule ukiwa una dance. Unajua sana sana kudance huwa inafanya mtu unafikiria nyimbo tu, nyimbo tu kila masaa. So akili yako inakuwa pale, mwalimu akifundisha unaelewa, una understood. Then ukimaliza hapo, ukifika nyumbani unasaidia kazi kidogo, unachangamka kidogo na nini, ni kitu yani inafaa iwe moyoni kama passion yako, kama talanta.
Kwa hiyo baada ya miaka 5 ama 10 baadaye tukutegemee wapi?
Yeah.
Yaani utakuwa uko wapi Amin? Kama wewe dancer kweli Dance Machine.
Baada ya miaka 5 mbeleni, mimi ndoto langu kwa maisha yangu ni kufika World of Dance.
Ya kufika huko si kitu rahisi, so inafaa nijitume. Ya kuna nani dance classes pia ambazo itakuwa nazifanya huko kama vile TZ, ukiangalia Uganda, yani kujituma katika hizi event makubwa makubwa. Ya kama hiyo.
Basi inabidi ujikaze sana, inabidi upambane.
Ya.
Sio rahisi World of Dance, unajua kila mtu pale anakimbilia hiyo nafasi. Usitegemee tayari umepewa tayari, umewekewa tayari hiyo milioni 1 pale wewe ukachukue urudi. Hiyo ni kung'ang'ana sana kijana. Basi wewe kama wewe unapigia radi ishu gani, yani tabia gani pale mtaani? Wewe unaona mengi pale mtaani yanayotendeka, unapigia radi yani tabia gani pale?
So kitu ambayo mimi naweza pigia Radi FM, ile tabia ambayo naona kwenye society pale nje kwa mtaa ni kama vile vijana kujishusha kwa mambo ya mihadarati. Ningependa vijana wajitume kwa kile ambacho Mungu amewapa, kwa talanta ambazo wako nazo, wajitume kwa lolote lile, wajitahidi yani, kwa sababu kuna venye ukikaa na marafiki wanaweza kupoteza ukapotea, ndio hivyo ikawa tena talanta yako Mungu anatoa anampa mwingine. So hiyo ndio kitu ya kwanza ambayo naweza sema, na ya pili ni kusema upande wa wazazi. Wazazi nilikuwa naonelea Radi FM iwaambie wazazi ambao wako hapo mtaani wasaidie watoto wao. Wengi watoto wao wako na talanta, lakini ile kuzifanya hizi talanta ziinuke inasaidia wazazi wahusishe watoto wao, kuongea na watoto wao ili wasimamishe hizi vipaji wako nazo. Maanake unaweza pata mtoto anajua kuimba lakini mzazi ashughuliki. So ni mzazi kuongea na mtoto, waongee, inasaidia sana kwa wazazi.
Kabisa.
Yeah.
E bana, ni jukumu langu mimi na wewe mzazi yoyote uliyeko hapo unayetutazama sasa hii. E bana, kama una mtoto mwenye asikii, pigia radi hilo swala. Kuna vituo vya polisi vingi. Vile vile kama uwezi, unaona unaogopa labda watakupiga nini, ambia majirani watakusaidia kwa hilo. Mihadarati si mizuri. Mihadarati inapeleka mtoto kubaya. Wengine tumeona machizi, wengine tunaona wanaokota machupa, sikupenda kwao. Bangi ni mbaya, vile vitu wanavitumia sivyo. Ushaisikia sauti ya radi?
Sauti ya radi.
Wakati wa usiku ile mvua ikinyesha, sauti ya radi ile.
Mimi kusema kweli nishasikia tena sana toka niko mdogo.
Huwa iko vipi ile sauti huwa iko vipi?
Kusema kweli msikilizaji, ile sauti ya radi huwa iko na ile ina msisimuko fulani kwa mwili wa mtu. Mtu akisikia anaanza kuogofya ile kidogo, anaanza kama kulala anajifunika hivi. Sasa kuna ile kidogo unasema wacha nitulie, maana hiyo sauti inanguruma sana nje, inatetemesha hiyo anga hapo juu.
Sasa basi tuko kwa ajili ya kunguruma, kwa ajili ya haki itendeke. Sisi kama Radi FM, mgurumo wetu tu, haki inatendeka. Sasa basi Dance Machine, ungependa kuishi nani Happy New Year? Tumebakisha masaa tu tuvuke mwaka tuingie mwaka mwingine. Unamuishi nani pale, at least pia akiwa pale anakutazama anasikia raha moyoni?
So mimi ningependa kumwishia babangu wa kiroho Bishop Samuel Ngoe na dadangu ambaye ananisomesha sasa hii Happy New Year, muwe na mwaka mzuri, uanze vizuri kwenu, na nawatakia kila laheri sana sana.
E basi tunakutakia kila laheri mpenzi mtazamaji wetu. Usahau ni stesheni unayoipenda Radi FM, mgurumo wa haki. Barikiwe.
Tukinguruma wanatetemeka.
Radi FM, mgurumo wa haki.